Expectation.
Mm.
Wakati tunakuwa na ma high expectation, hatutimize madream zetu, hatutimize ile yenye unasema dream job zetu. Yani tunakuwaka na ma expectation za kubwa, hatuelewe kama tunapasha kuintegre.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka sa tuliingia muka, ndugu yangu,
Mm.
tuliingia sie muka ya Uganda. Wakati tulifika muka ya Uganda, ba réfugiés ba mingi bakasahau kama kuenda Bulaya kwanza iko processus.
Mm. Ndio.
Kukakuwa wengine wakakuwa nasema mi tenda Bulaya kesho tu, hapa kesho tu,
Mm.
na tukafanya, wengine walifanya miaka 20, wengine walifanya miaka, mimi nilifanya miaka 7.
Mm.
Lakini mie kitu mweli nisaidiaka nikajua ya kwamba hapa Bulaya ikuye isipokuya, mie nimekuwa Uganda, hakuna kurudi Kongo, lakini mimi ninabakia kwanza hapa Uganda
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
nijenge maisha yangu.
Ndio.
Nilikuwa mukaya wakimbizi, nikaanja kulima batu mingi, hata mke wangu ananja niuliza sasa ulijuiaka kulima wapi?
Mm. Mhm.
Nikaanza kulima, nikapata shamba, nikaanja kulima
Mm.
na wakati ninakomalisha chakula unakuta sasa wale wenzetu wanasema unipatie, unipatie, unifanyie hiki, unipatie hiki, unaona.
Mm.
Nikaanza kulima, nikakuwa na television. Nilikuwa parmi vajene mukaa yetu wenye ninakuwa na television ninakuwa na TV, watu wanakuya ona
Mm. Mm. Wanaangalia.
ma video.
Ndio.
So, nilikuwa na ile mawazo ya kusema hapa njo sasa kunakuwa nyumbani.
Mm.
Hakuna kurudi Kongo. Imagine nilikuwa ninatoka Kinshasa, mi sikukuwa, haiko kusema ninatoka ku village, kutoka Kinshasa kufikia mukaya wa refugee,
Mm. Mm.
nikaanza kulima. Kitu ya kushangaza ni kwamba tulifikaka pale Mukambi, tunaona baliletaka Banyarwanda, wengine Banyarwanda balifikaka nyuma yetu kama waliwatoshaka Tanzania, bakabaleta Mukambi, bale Banyarwanda bakalima sana, bakaanja kununua magari, tukaanja kupanda magari zabo kwenda Kampala, kwanja enda kutembelea Kampala, magari zabo wenzetu balianja kulima,
Mm. Mm. Imagine.
bakaanja kuuza mamoto manini. Banyarwanda njo balianja kele système muka, Bakongomani balikianja nyuma sana, unaona.
Mm. Hmm.
So integration ni kitu ya maana sana, na unajua kwamba unapaswa wakati unapofika ile vyenye ulikuwa navyo Afrika unavisahau,
Ya maana, ndiyo kabisa. Mm.
unavisahau. Mi nilifikaka hapa mpaka mi narudia ku masomo, bananiambia ile hautafikia. Nilikuwa déjà mi nitokaka Kinshasa, niko mu GD, niko nenda mu medicine,
Mhm.
GD ya medicine, nikawaza banaweza kuniingiza mu LPN hapa,
Mhm.
nikawaza vile juu nilikuwa naona mamatières wako najifunza pale, nikasema mara hivi vyote si mimi navijua hivi, lakini wakaniambia unapasha uwanje
Mm. Hmm.
yani usahau.
Mm.
Integration ni kitu ya maana sana, na njo inatukosa inatufunga tusifikie madreams.
Mm. Ndio kitu yenyewe natu.
Na sasa sawa tunafika, kitu ya maana sana uligusia pale ni kitu ya maana, kazi yenyewe unaingia ndani mwa ile ile kazi tunasawa kama muko maopportunité
Mm. Ndio.
mwa ile ile kazi munakoka ma training. Unajua makazi unakuwa ma training hapa tulu nyuma nyuma tukuwa na training moya mukazi yetu, niko na mwenzetu mwa mukazi hakuingia mwele training,
Mm. Mm.
lakini saa mwa ile training, après le training manager akasema ile training inaweza bapatia opportunity ya kufanya kitu fulani directement, ule mtu akaanja kuregretter. Nikamwambia no mon frère, never usineglige hata kitu moya mukazi.
Baadaye. Mm. Unaona sasa.
Alors ile ni kitu Ile njo natukosa sana. Kitu ingine bandugu, mi nasemaka tunapenda pesa sana
Sana kabisa.
tunapenda pesa kuliko kuangalia future.
Hiyo kabisa.
Unakuta mutu kwa sababu ile high expectation, ulishatoka na mapromese Afrique, ulishasema no, mi ndakuuzia kama ni jeune garçon alitoka aliacha fiancé, mi ndakuuzia na utatoka mkaa ba refugee, ndakukamatia nyumba Kampala, utatoka Uvira ndakukamatia nyumba Burundi, nona. Donc il faut sasa kazi yoyote utumike mbio mbio juu uweze kusatisfaire ile mabesoin za mbio mbio. Unashindwa kuangalia avenir yako ya mbele, unaona?
Wengine wanaogopa kuchukua student loan.
Mimi wakati nilifikaka hapa kuko mwenzangu moya alikuwa ananiambia achana na hii, achana na hii masomo ya healthcare bo ile à cette période si tulikiaka healthcare aide batu yote wako wanasoma. Una problème yenyewe natusumbua tena ingine, papa Baleke, tunapenda kuiga sana.
Juu wengine wanavifanya na si tunaenda ndani.
Mi niendaka fa healthcare aide na abikwa tamu mi
Unasikia sasa?
mwenzangu moya akaniambia seme akaniambia, "Pasteur, kuko programme mwa iko ku Red River wanaita power engineering, unaifanya 6 mois na unapata salaire ya yulu hata kushindia ya healthcare aide." Mwenzangu leo anatumikaka ku Manitoba Hydro. Nikikwambia leo ashakuwa na manyumba papa muule mu Winnipeg ni za haiko za muza, unaona?
Unasikia sasa?
Na alitokaka Afrika ko engineer mkubwa, akasema bule ile engineer yangu wa electricité mimi nabutupa pembeni, nafatu waka ka programme na alishajibakilia pale kimya kimya na naendelee. Unaona, mimi ndeza recommander kila mtu mwenye anakuya ajifikaze akamata taka programme kamwe kumsaidia. Haiko batu wote njo batasoma université. Tulikuwa na bamingi pale ku université, iko bamingi nilikuwa nawaambia mon cher, hii masomo tuko tunasoma inaonekana haiko hautaiweza.
Ndio.
Utaona mtu anafaa mu université miaka 10, miaka 7, haiko tena masomo ile, eh? Haiko tena masomo. Masomo mtu amalizake masomo, hauko obligé uende soma masomo mingi sana juu useme njo utakuwa mtu, sijui utakuwa nani. Ça dépend na mutu, lakini uko capable ya kukamata programme moya inakusaidia. Kama utatumika ku McDo, enda soma buchifu,
Ndio.
enda soma buchifu. Una mimi mkazi niko amo sai, mi nakuka toujours nawaza koma mi naweza panda,
Kuendelea juu. Ndio.
how can I improve, kitu gani, skill gani tena inaweza kunisaidia ni improve mwa hii kazi Mungu amenipatia. Na ile kitu uliigusia pale, c'est très important, c'est très important. Kama ulikuwa kumashini, mwenzako ko kule mwele company au mwenzako ko tu kule ku ordinateur na kwa tu anasukuma katuma ka kitu tumwa kadogo vile na naeneza mamilioni zake mewoko mule huku nasukumana na mabox na macarton, me yeye anafaka tu ni kakitu kadogo tu, kakitu kadogo.
Maripoti.
Una problème yenye kwa hapa Baba Rozi, unaona uligusia point ingine ya kumove makazi.
Ndio.
Mi nilikuwa victime wa ile manini mpaka ni mtu mpaka niambiaka, "Please don't do that moving. Tumeona ku résumé yako you have a lot of jobs. That is not good. That is not good."
Ndio walikuambiaka hivyo.
Yes, you have to keep one job.
Unasikia?
Unapaswa kubakia kukazi na unaangalia jinsi ya kuimprove mwa ile kazi,
Unaiperfect.
unaiperfect. Unaweza, Mungu anaweza kukubeba mwa ile ile kazi, Mungu anakubeba mwatua ingine. Alors njo ile problème inatusumbua sana ni intégration.
Hatupende kuintegre, hatupendi kuelewa ya kwamba diplome yenyewe tulikuwa nayo haiko mukazi. Unaona, mukazi niko natumika, mi napataka hapa dernièrement nilipata docteur mwenye alikuwa nimusaidie kufanya madocuments zake za immigration.
Unasikia sasa?
Ule docteur ni mtu wa Iran, alikwambia I can't do anything about siwezi faa kitu ingine about kama haiko kiganga.
Unasikia?
Unajua jua hapa aresire jua apate fanye examen ilimkula 7 ans, miaka 7.
Hiyo ni limitation. Wow. Sasa hiyo miaka 7 yote.
Memuite miaka 7 anapimaka, anakwambia mi napimaka kila mwaka ile examen, mi nashindwa kila mwaka. Ase nilipata ile examen mwaka jana na alishakuwa hapa hapa standby, ni mtu wa Iran, alishakuwa sasa nani physical, alishakuwa medical kabisa, iko physicien, iko nani physician,
Wow.
amekuwa na kliniki yake hapa directement, gouvernement imempatia afungule kliniki yake hapa. Après miaka ngapi? 7.
7. Wow.
Tena unamwambia papa wa kukomala, nakwambia sina carrière ingine ile njoka kama ndaifanya kama ndaretire après 10 5 ans au moins nanisafanya vitu viko kuroho yangu. Na unaangalia papa wa kukomala maivi me anakwambia nime dream yangu, I have to continue. Me batu mingi biko wanafika hapa bana give up kuma dream zao, bana give up kwa sababu habapendi kufollow na kufata ma regulation za hapa na kujua kuintegre na kujua government inahitaji nini. It's easy, bakikwambia fanya kitu fulani, kwenda kitafuta. Mi nitafuta kujump kukazi ya banaita, nilikwambia kataba barozi kuko kazi mwayo nilikuwa na idream sana, banita nini chaplain ya muarme
Ya military.
ya military ya arme ya bapa, iko unakuwa pasteur donc unakuwa na accompagner ba soda kumavita wenje unakuwa na baombea sasa banaenda pigana, donc wao upigane vita unakuwa na zika, yani unakuwa mimi nilikuwa na ile kazi mimi naipendaka sana.
Basoda.
Me baliniambia niliqualify ku kila kitu yote, wakaniambia unahitaji masters ya divinity. Niambia niko na masters ya counseling.
Unasikia?
I said no, no, you need a masters in divinity.
Unasikia sasa?
Unasikia? Sasa wewe ndio sasa utaamua eske utaifanya wala utaifanya, lakini mtu mwenyewe anapenda dream yake nini, ataifuatilia, ataipashu.
Ataipasio.
Jua mimi nikisafuta niifanye inaniomba miaka 2, miaka 2 juu nikuwe na unajua salaire ya wale watu papa Baleke banenezaka salaire karibu 150,000 dollars par an,
Unasikia sasa? Para. Wow.
150
Aya.
ya aia. Donc anakuwa salaire yake par mois ni 6000 dollars canadien.
Wow.
Unasikia? Na familia yako iko tekia na bibi yako hata tumikaka, anabakia kunyumba kuchunga tu watoto.
Wow.
Yeah. Unaona, donc problème inatusumbua ni integration. We don't want, hatupendi ku
I think ni integration. I think we have to talk about integration one day. Nyinyi watu mnafanya na settlements, inabidi kabisa tuzungumzie juu ya integration.
How can we integrate?
Tunabidi tuongee hiyo jambo kabisa.
Utakuta mtu pabarozi, tulikuwa pale kusebo Boniface, mtu anaacha masomo ase kuko uracisme mie antuka ile masomo wanakuwa na ubaguzi. Weye njo kichwa haiko, haupendi kufollow,
Ndio. Hautaki kutafuta venye unataka.
haupendi kutafuta na kufata sheria.
Ndio. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo tuliongelea katika Biblia.
Yeah.
Watu wengi wanaangamia kwa kosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa. Yeah.
Nilipenda sana hii verse ya nani? Ya Methali ambayo inasema Hii 9:9, mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu.
Wow. Wow.
Nasikia hapo?
Aha. Wa elimu, ile neno elimu ndio napenda.
Atazidi kuwa na elimu mwenye haki.
Wow. Wow.
Yeah.
It's very very interesting. Mungu atusaidie sana.
Yeah.
Mungu atusaidie.
Asante sana Pastor, nashukuru sana kabisa.
Sawa basi, jioni njema, nafurahi sana gisi nimechangia na tutaendelea kuongelea juu ya integration siku zinakuja.
Lazima tuongee kabisa juu ya hiyo, kwa sababu hiyo ni kitu yenye tumeona kama watu hawaifocus ndani. Yaani mtu anakuwa iko hapa ni kama alikuja tu for just to visit, he is going back.
Yeah. Yeah, unaona Papa Baleke, bo mimi siku moja tutaongelea, niko napenda siku moja niongelee vile vya politike.
Unaona? Ndio.
Siku moja ndaongeleaka vya politike. Unajua, par exemple, bandugu wetu watanisikia Banyamulenge juu ni barafiki yangu, mimi natembea makanisa zao.
Ndio.
Banyamulenge banajionaka sawa wanabaguliwa Kongo juu hawapendi kujiintegre.
Ndio.
Yeah, integration mufasi njo inachaka mtu anaona sawa habamukubali, saa banamubagua. Unaona, mtu mwenye apendi kuintegre vile njo anajisikiaka. Just integrate. Unasema uko mkongomani, integrate musosiete.
Kabisa.
Usibakie pale pale tu, jiintegre, acha watoto wako waolewe na bakongole, acha ndaviongeleaka siku moja politiki na nini.
Ndio. Ndio. No, unajua hiyo mchungaji, nisikate kauli, hiyo ni kitu yenye imekuwa kama kizuizi kwa watu wengi kuendelea katika nchi za mbalimbali. Unaona hata sisi Kenya, sisi tukiwa Kenya tulikuwa tunaona tu Kenya huwezi fanya kitu, huwezi fanya, tuko wakimbizi. Mekuko watu walifanya maisha pale bakasahau ya ukimbizi na wakafanya maisha. So integration ni kitu cha maana sana. Okay, unakuta mtu ameolewa katika jamii bado angali na identity ya kwao na yuko tayari mjamii nyingine, kuliko aingie sasa mwa ile jamii, anajua mimi nishaolewa mwa hii jamii, napasha kuishi sasa mwa hii jamii, lakini unakuta mtu angali tu na kakwao mwa ile jamii.
Ndio.
Unaona, hakuna siku unaweza fit mwa ile familia as long haujakubali kama nishaolewa mwa hii jamii.
Yeah. Integrate, integrate, jisikie huko nyumbani.
That's true.
Huko, yeah. Hapana kukua de pied de da pied de da. Unakuwa sa mwenye jinsi ulisema pale huko unaishi, unakuwa sa mwenye uko unaishi anatanda. Kusema
Nikae tu kwa muda.
ni kwa muda tu. Hapana, haiko kwa muda. Haiko kwa muda.
Pasteri, watu kidogo walijenga Afrika na wakaenda kuishi huko. Ni wadogo sana.
Yeah.
Watu wengi walifanya miradi ya Afrika wakaenda kwenda kuikala kule kule. Utakuta majority wenye wanafanya miradi ya Afrika wanaishi hapa hapa.
Yeah.
Sasa siku moja mama moja akasema uko patro Afrika lakini hapa unaishi kwa nyumba ya kuombaomba.
Yeah.
Sasa inakusaidia nini?
Yeah. Yeah.
Eh?
Ni shida, ni shida sana.
Bo, integration tunabidi kuzungumzia hilo jambo kabisa. Integration, yeah.
Sawa. Itacha niachie wengine.
Kwenda hatuendi, kufanya hatufanyi, tuko tu natafuta kazi.
Yeah. Yeah.
Sasa mpaka lini utafanya? Mpaka lini? Ndio maisha yako unaishi sasa, utaishi mpaka lini?
Yeah. Yeah.
Anyway, asante sana, tunashukuru mchungaji kwa hiyo maono na Mungu akubariki.
Ndiyo.
Na tunakwenda kumalizia hapa nafikiri.
Okay, sawa.
Ikiwa kuna mtu mwingine atatupigia simu basi tutachukua, lakini ikiwa hakuna mtu mwingine tutaenda kufunga hapa.
Yeah, okay, sawa. Bye bye.
Asante sana. Mungu akubariki.
Okay.
Karibu tena ndugu mpendwa.
Yeah, ni mimi naongea. Asante sana
Ndio.
na wafuata sana kidogo kwa maneno ya pasteri ambayo ameongea.
Ndio.
Ni mawazo mazuri alikuwa analeta, lakini integration Kuna ubaguzi ndani. Na sisi wa Afrika hatuna ile usauti ya kusaidiana.
Ndio.
Na ndio maana kwanza tunapaswa kujiuliza kwanza definition kwanza integrate ni maana gani kwanza, maana gani kwanza ya ile neno.
Integration.
Leo hii government ya Manitoba imesema, Prime Minister wa leo amesema eti atauliza union ya India. Unasikia mzuri? Kuhusu manurses.
Ata?
Government nani Prime Minister wa Winnipeg amechaguliwa kwa leo. Aliuliza union ya Wahindi, hapana wa Afrika. Unafuata vizuri
Ndio.
jinsi gani wanaweza kuleta wa nurses kutoka India wasitumike mu private companies. Unafuata vizuri? Kisha we unaishi hapa, Na unajua jinsi unaweza kusaidia wadugu zako kama African. Lakini Prime Minister mwenyewe ameshapitia ubaguzi. Ameenda kwenye union ya Wahindi kutafuta manurses. Yani manurses wa ukweli ni wanatokea India. Yani wa Afrika hawako manurses. Unapata mzuri?
Tunaelewa hapo.
Sasa unajiuliza hivi sasa, yaani tunaishi nchi yenye tuko nchi tofauti na tuko nchi mbili tofauti. Integration, nasema watu wametokea nyumbani wamesoma. Unafuata vizuri?
Nakupata.
Watu nyumbani Afrika wamesoma. Wakati unaleta vitambulisho hapa wanakwambia we don't know that. Mtu anatokea India anakwambia sema amekuwa nurses. Mtu ametokea nani Filipino anakuwa approved. Mtu ametokea sehemu fulani anakuwa approved. Kisha unapenda mtu aintegrate mu society canadienne mu façon gani? Hakuna. Tuko muonde tofauti. Tusiko tunaongea mambo ya kuongea hapana. Tuko mdunia tofauti. Kazi kama tunajua kama tuko hivi ni kwa sababu tusaidiane jinsi tutaendelea. Mtu ametokea India na India ndio nchi ya kwanza watu wanakuwa wanawadilisha vitambulisho kama mayani. Nyumbani tunasoma, lakini unaona mtu ambaye I was a nurse in India anakuja hapo Canada anasema don't worry, it's okay, this is a job. Ni kwa sababu nini? Province yenyewe imeshawapatia approved everybody who is a nurse from India na ametoka India ni hivi tu. Sisi tuko na shida moja, tunapashwa tunakamatana mkono. Unasikia? Nyumbani watu wamesoma, wanachukua koroboi, wanasoma usiku mzima, wanakuja huku wanakwambia simi ujete na sel nafasi for 7 years. Mtu anatoka Filipino anambia simi this is the test. Mtu anatokea hivi kama kweli umesomea ile kitu fulani, chukua test hiyo. Anatokea anatokea India, kama ulikuwa na take the test. Kuwa hata LPN. Hakuna test ya sisi wa Afrika kusema kama unaweza kufanya ile test na wewe unapita. Go to St. Boniface for 5 years. Go to Red River for 5 years. No. Tuko tunasababu point ya maana sana. Mimi nimekutana na nurse ananiambia sema, how long you nikamwambia how long you been practicing the nursing? Akaniambia sema no, here in Canada, no, I just want to see to CDI. I did my test and I'm a nurse now, LPN.
I didn't have a nursing back home. Unaambia watu wangapi wamefika hapa Ulaya wamekuwa wanesi Afrika, nchi za Afrika, hapana nchi za tofauti. Wamefika hapa wakachukuliwa, aseme do your test, let's see if you what you say what you know. No, it's not happening. Kama unasema integration, ile point iko very wrong. To integrate the country is you show what you have earned from where you come from.
Ni hard. Ni ngumu kujiintegrate.
Ni vigumu sana kujiintegrate. Unafuata mzuri, lakini sisi wa Afrika tuko na roho mbaya. Ni wa pasta ni wa nani, unamwambia bwana nisaidie kitu fulani, anasema I don't know. Lakini wengine wa ndugu wanasaidiana, au wa Filipino au Wahindi. Na ndio maana unasikia government imesema itatosha $20 million to get the people from India. Why? Hatuwezi kuanza kujiuliza kwanza why? Na sisi tunaishi Canada, na sisi tunaishi Canada na tunajua okay, we have people who intelligent in your community.
Wow.
Why the government of Winnipeg, I don't say from Canada, just Winnipeg, he want to bring the fund $12 million to hire a national from outside and they're coming from India. Why? Ask yourself that question. It does not make any sense. Kisha wanakwambia mtu ambaye you need to integrate. Integrate what? Mimi nimefika Canada in 2006. Nobody integrate me. Hakuna mtu amenielekeza utaenda hapo, utaenda hapo. No, nobody. Because you know what?
Okay.
This is because I'm African, but guess what? Wengine wanakuja hapa wanakuja na familia na wamesha, oh, utaenda hapa Walmart, utaenda pesa fulani, utaenda sehemu fulani. That integration, that to integrate is to show the person, okay, this is what you do, don't take credit card. This is not good. What you be integrate is like you say, what you do is not good. Integration is definition. What kind of definition you just want to be integrate? Integration is to show the person is like, okay, this is not good, this is good, this is not good. That's all. Let you integrate on the place where you come from. Hmm? You ask somebody, unauliza mtu nisaidie fulani, oh, I don't know. You want to do this, I don't know. Lakini yeye anajua jinsi ya kusaidia. But it makes me upset sometimes as African. Other nations, they are going far away more than us Congolese. Europe, as Congolese, I rather ask you or show somebody else, not other nation, than your own people you come from. You see, because they say I don't trust, does not trust you. What is that?
Okay. Asante sana. Nimesikia pointi kabisa.
You know, brother, but you know, brother Baleke, I'm very sorry that I talk too much, but it hurt me so much. It hurt me so much as African that we cannot help each other. So, what we other people here helping each other like this? Why us? This is happening because we're gonna say, oh, Baleke open Swahili TV, tomorrow you're gonna be rich and you're not gonna talk to us. No, it's not like that. Because Baleke had an idea, but he never asked. I'm sorry.
Wow. Thank you very much, brother.
Yeah.
Yeah. Thank you very much.
Okay, thank you. Okay, bye.
Wow. Wow. That's powerful message. So, wandugu, unajua kama wakati ambapo tunaanza hizi show zinakuwa na mambo mengi. So kwa hivyo unaona tayari kunakuwa uhitaji wa kuzungumzia kuhusu integration. Na hii ni topic tayari ambayo tutakuja nayo ili tuweze kuongea kuhusu integration.
Nini ambaye inasababisha tusiweze kuintegrate? Sababu ni gani? Na tuwe na ile hali ya kuweza kuwa na jaribu kupiga. Unajua hatuna wakati. Hii mambo ambayo ndugu amezungumzia ni mambo mazito sana. Ukweli kitu kenye ningeweza kuongea pale ni kwamba wandugu zetu wa India na wa Filipino wako tofauti kwa sababu wao wanakuwa tayari kuingia kwa vitu. Sisi hatuko vile. Na system yetu ya Afrika na ya India na Philippines na Canada ni tofauti. Ukiona hata watu ambao wako kwetu wanakuwa na ile tabia ya kutokutrust vitu zetu. Ndio nakuta mtu akigonjwa wanambeba India, wanambeba katika nchi zingine. Ni kama hatujiamini yake sisi wenyewe. So ile ile tabia huwa inatufuata. So kama hatuwezi kujiamini sisi wenyewe wenye nchi wa Afrika, tunabeba mgonjwa hawezi kutunzwa Tanzania, hawezi kutunzwa pale Muhimbili, ama atunzwe pale Mama Yemo, ama atunzwe pale Nairobi Hospital ama Kenyatta, anapelekwa India. So inaonyesha tayari kama sisi wenyewe hatuna uwezo. Sa mtu mwingine wa nje atatutrust aje wakati sisi wenyewe hatujitrust? So kwa hivyo tunaweza laumu, ndio sababu mu India akikuja hapa anapewa ile nafasi ya kufanya, kwa sababu anafanya challenges na anazipita, na maybe standard ya hospitali yao na ya hapa iko sawa, masomo maybe ni vile. So hatuwezi tutaviongelea siku nyingine, lakini kwa leo tunaweza kusimamia hapa. Kwa wale ambao wamepiga simu na washukuru, Mungu awabariki, na mumenipatia tena mawazo na topic zingine ambazo tutaweza kuziongelelea kwenye Winnipeg Swahili TV. Basi nawapenda, Mungu awabariki. Nasema tena asante kwa wote ambao wameendelea kutufuata na Mungu awabariki. So kumbuka uko nami Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg, na pia tunaendelea kuwakumbusha kwamba kesho tuko tena na brother Heritier ambaye tutakuwa naye, ambaye tuko tunazungumza zaidi kuhusu kuwa na uwezo wa kuona, uwezo wa mafikirio. Ndio vitu tuko tunaongea. Unafika hapa unabakia tu mkimbizi miaka yote ya maisha. Unafika Ulaya bado unabakia tu mkimbizi forever. Yaani haukuwahi kuchange. Unabakia tu kwetu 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 kwetu, kuliko uingie. Tunashindwa kuamsha hata meya, hata MLA mmoja tu tunashindwa. Unaona? Ndio nakuta wengine wanainua, kisha tunashinda tuko tunapiga kelele sababu hatutaki kujiintegrate. That's the next topic yenye tutakuwa tuko tunaongea later next day. Basi Mungu akubariki, endelea kujiunga pamoja nasi. Kumbuka uko nami Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Mungu awabariki na wapenda zaidi. Na kumbuka tuko kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii ambapo tunakuletea mambo mengi kutoka hapa jijini Winnipeg. Tutaendelea kuongea, tutaendelea kusema. Kwa yule atatupenda atatupenda, kwa yule atatuchukia basi samahani, lakini ukweli tutakwenda kuuzungumuza. Kipindi chetu ni Amka na Jamii, na Mungu atakubariki kwa yote. Acha uwe na muda mzuri na wakati nzuri. Mungu akubariki. Kutoka hapa jijini Winnipeg ni Solomon Baleke. Bye.
Back to Winnipeg Swahili TV. Make sure you like, subscribe, and comment. Go to YouTube or Facebook, like and subscribe. On YouTube, go subscribe to our channel. So right now, and I'm in here, so thank you so much for liking the video, and I hope you like this video. So, love you guys. Bye.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV.